Well, that's
2,500 feet now. He just dropped 800 feet in like one sweep.
That's another situation.
Kuna siku ambazo dunia isingependa ziwepo kwenye kumbukumbu, lakini haitowezekana kuziondoa wala kuzisahau. Miongoni mwa siku hizo ni Jumanne ya Septemba 11 mwaka 2001. Kama ambavyo imejulikana kwa miaka 20 iliyopita, Septemba 11 ni siku ambayo dunia ilipigwa bumbuazi baada ya kushuhudia uovu uliofanywa na mwanadamu nchini Marekani. Ndege zenye abiria kwa makusudi ziligonga majengo pacha yaliyokuwa marefu kuliko yote duniani katika jiji la New York.
You see, guy, look, is he descending for the building also?
He's descending really quick too, yeah.
Well, that's
2,500 feet now. He just dropped 800 feet in like one sweep.
That's another situation.
Watu takriban 3,000 kutoka mataifa mbalimbali duniani waliokuwa wakiendesha shughuli zao katika majengo hayo waliuawa. Ndege nyingine ilikwenda kugonga makao makuu ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani maarufu kama Pentagon. Kama hiyo haitoshi, ndege nyingine ilidaiwa kudhamiria kwenda kuangamiza ikulu ya nchi hiyo, lakini ikaanguka kabla haijafika. Habari za ugaidi huo zikaitikisa dunia. Rais wa Marekani George Bush akatangaza vita dhidi ya magaidi akiapa kuwa dunia isingelala usiku na mchana na kwamba magaidi hao wangesakwa popote walipo mpaka wapatikane, watiwe mbaroni na kushughulikiwa ipasavyo. Ndege ya kwanza ilipogonga mnara wa kaskazini wa majengo ya kituo cha biashara duniani WTC jijini New York, wengi walioshuhudia tukio hilo walisema huenda ilikuwa ni ajali tu ya ndege. Dakika chache baadaye ndege ya pili ilipogonga mnara wa kusini, ndipo wengi wakagundua kuwa haikuwa ajali bali ni tukio lililopangwa. Kuanzia hapo dunia ikabadilika moja kwa moja. Ndege nne zilizohusika katika tukio la siku ile ni American Airlines Flight 11, United Airlines Flight 175, American Airlines Flight 77 na United Airlines Flight 93. Ndege ya shirika la ndege la United Airlines Flight 175 ilikuwa na abiria takriban 65 pamoja na watekaji watano ambao uraia wao ulikuwa katika mabano: Fayez bin Hamad kutoka Dubai, Ahmed Al-Ghamdi kutoka Saudi Arabia, Hamza Ghamdi Saudi Arabia, Marwan Al-Sheikh Dubai na Muhad Al-Shehri Saudi Arabia, ambaye inadaiwa baada ya utekaji ndiye aliendesha ndege hiyo na kwenda mnara wa kusini wa majengo hayo. Ndege ya shirika la ndege la American Airlines ya Flight 77 nayo ilikuwa na watekaji watano ambao ni Hani Hanjour aliyeiendesha baada ya kuiteka. Huyu alikuwa ni raia wa Saudi Arabia. Wengine ni Nawaf Al-Hamzi Saudi Arabia, Salem Al-Hamzi Saudi Arabia, Khalid Al-Mindhar Saudi Arabia na Majid Muqid Saudi Arabia. Ndege nyingine ya shirika la ndege la United Airlines iliyohusika katika ugaidi ule ni Flight 93 ambayo watekaji wake walikuwa ni Said Al-Ghamdi Saudi Arabia, Ahmad Al-Haznawi Saudi Arabia na Ziad Jarrah kutoka Lebanon. Huyu Ziad ndiye aliyedaiwa kuwa alikuwa rubani wa ndege hiyo baada ya utekaji. Ndege Flight 11 ya shirika la ndege la American Airlines ndiyo ilikuwa na kiongozi wa utekaji huo ambaye ni Mohammed Atta, raia wa Misri, na ndiye aliendesha ndege hiyo kwenda kugonga mnara wa kaskazini. Watekaji wengine katika ndege hiyo walikuwa ni Abdul Aziz Al-Umar Saudi Arabia, Wail Al-Shehri kutoka Saudi Arabia, Walid Al-Shehri naye kutoka Saudi Arabia, Na Satam Al-Suqami kutoka Saudi Arabia. Ndege ya shirika la ndege la American Airlines Flight 11 ilikuwa ya kwanza kugonga mnara wa kaskazini wa majengo ya WTC. Hiyo ilikuwa ni saa 2 dakika 45 asubuhi na kuanguka saa 4 dakika 29 asubuhi hiyo hiyo. Muda huo ni saa 1 dakika 44 tangu ndege ilipogonga hadi jengo lilipoanguka. Mnara wa kusini uligongwa saa 3 dakika 3 na kuanguka saa 3 dakika 50. Huo ni muda wa dakika 47 tu tangu ndege kugonga hadi jengo kuanguka. Jengo la pili kugongwa likawa la kwanza kuanguka na jengo la kwanza kugongwa likawa la pili kuanguka. Minara yote miwili ya majengo hayo ilikuwa na ghorofa 110 kila mmoja. Mnara wa kusini uliogongwa katika ghorofa ya 78 na ule mnara wa kaskazini uliogongwa katika ghorofa ya 96. Kwa mujibu wa filamu inayohusu tukio hilo inayoitwa Turning Point 9/11 and the War on Terror, mtaalamu wa ulipuaji na ubomoaji Jack alisema mnara wa kusini uliogongwa katika ghorofa ya 78 ulipaswa kuanguka kama mti ulivyoanguka. Mmoja wa wahandisi wa majengo ya WTC, Lee Robertson, akiwa mjini Frankfurt, Ujerumani, wiki moja kabla ya Septemba 11, alisema majengo hayo yalijengwa kwa namna ya kuhimili hata yakigongwa kwa ndege Boeing 707 ambayo inabeba mafuta mengi sawa sawa na Boeing 757 na Boeing 767. Injinia mwingine aliyeshughulikia katika majengo hayo, Aaron Swirsky, alishtushwa aliposikia majengo hayo yameanguka kwa sababu ya kugongwa na ndege. Alisema majengo hayo yalijengwa kuhimili shambulio kama hilo. Swirsky alibaki anashangaa na kusema ni ajabu sana kwamba WTC imeanguka. Injinia mwingine Charles Clifton alisema kwa maoni yake, kuzingatia ushahidi uliopo, hakuna kidokezo chochote kinachosema moto ulikuwa mkali sana kiasi cha kusababisha hilo. Ndege zilizogonga majengo hayo zililipuka na wengi walikufa papo hapo. Nini kilichojiri kabla na baada ya shambulio hilo lililofanywa miaka 20 iliyopita? Kesho usikose nakala ya Mwananchi.